Tumsifu Yesu Kristo watoto. Watoto, tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Watoto mpo? Shetani naye? Shetani naye? Mwambie jirani yako mtupe shetani. Mwambie jirani yako ukitaka kuwa na furaha mtupe shetani. Watoto wa Mungu, katika somo la kwanza tumesikia, tumeambiwa tufurahi au tuchukie. Sijasikia, tufurahi tuchukie? Mwambie jirani yako una furaha. Mwambie uwe na furaha. Mungu anatutaka sisi tuwe na nini? Mungu anatutaka sisi tuwe na nini? Ili uwe na furaha lazima ufanye nini? Ili uwe na furaha lazima ufanye nini? Ufanye mambo gani? Mambo yanayompendeza Mwenyezi Mungu au yanayomchukiza Mwenyezi Mungu? Semeni kwa sauti. Mwambie jirani yako fanya mambo yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Je, ukifanya mambo yanayompendeza shetani, je, Mungu anafurahi anachukia? Mungu anafanya nini? Mwambie jirani yako usifanye mambo yanayomchukiza Mwenyezi Mungu. Nani anajua mambo yanayomchukiza Mwenyezi Mungu? Nani anajua mambo yanayomchukiza Mwenyezi Mungu? Aya, njoo niambie mambo yanayomchukiza Mwenyezi Mungu. Mambo yanayomchukiza Mwenyezi Mungu, njoo niambie. Anza, taja mambo matatu yanayomchukiza Mwenyezi Mungu.
Kuiba, kutukana na kuwafinya wenzako.
Aya, makofi kwake tafadhali. Taja mambo yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Taja mambo manne yanayompendeza Mwenyezi Mungu.
Kudokoa.
Mambo yanayompendeza Mwenyezi Mungu.
Yanayompendeza Mwenyezi Mungu, kusali, kuomba na kufanya matendo yanayompendeza Mwenyezi Mungu.
Yapi hayo yanayompendeza Mwenyezi Mungu? Yataje tena.
Kusali, kuomba, kumsifu na kumwabudu.
Haya, makofi kwake tafadhali. Haya, mrudi mkakae. Mmesikia mambo yanayofanya nini? Yanayomchukiza Mwenyezi Mungu ni yapi? Na mambo yanayomchukiza Mwenyezi Mungu: kuiba, kutukana, kuwa na kiburi, kuwa katili, kuwa mwizi. Haya mambo yote yanafanya nini? Kwa hiyo sisi tufanye mambo yanayofanya nini? Ukitaka Mungu wetu akupende, akufurahie, lazima ufanye nini? Utende mambo yanayompendeza yeye. Je, sisi tunachukia mambo gani? Sisi watoto wa Mungu, sisi wa Kristo, sisi wana wa Mungu, tunachukizwa na mambo gani? Nani anasema? Kwa hiyo ninyi mnafanya mambo ambayo yanafanya nini? Nani anapenda mambo yanayo, nani mambo gani ambayo yanamchukiza? Haya, wewe uliyevaa miwani, mambo gani yanayokuchukiza? Wewe ndio. Mambo gani yanayokuchukiza? Yes, mama.
Sema kwa sauti, hatujakusikia. Mambo gani yanakuchukiza? Ukatili wa kijinsia ni jambo ambalo linamchukiza yeye. Je, wote mnapenda ukatili wa kijinsia? Hampendi, sio? Kwa hiyo usifanye ukatili wa kijinsia. Lingine? Ehe, mtoto mwenye akili kuliko wote. Haya, sema tena. Mambo ambayo yapendi. Ehe. Kutukana. Huyu mtoto hapendi kutukana na hapendi kutukanwa. Kwa hiyo ni watoto msifanye nini? Msitukane. Msifanye nini? Semeni kwa sauti. Ehe, wa mwisho? Sijakusikia, simama. Ubaguzi. Yeye mtoto hapendi ubaguzi. Anataka watu wote wawe sawa. Awe maskini, awe tajiri, tuwe sawa. Tukiwa sawa ni jambo ambalo linafanya nini? Linamfurahisha. Kwa hiyo tusiwe nini watoto? Semeni tusiwe wabaguzi. Sijasikia, tusiwe wabaguzi. Kwa hiyo tumeambiwa tufurahi katika Yerusalemu. Kumbe sisi tufurahi pamoja na Kristo. Semeni kwa sauti. Hamna sauti. Tufurahi pamoja na wazazi wetu. Tufurahi pamoja na ndugu zetu. Tufurahi na kila mmoja wetu. Mwambie jirani yako tufurahi pamoja. Mtikise jirani yako, mwambie tufurahi pamoja. Katika somo la pili, Mtume Paulo amesema sijivunii nini? Sijivunii fedha, sijivunii na jambo lolote, sijivunii nguvu zangu. Amesemaje pale Mtume Paulo? Katika somo la pili, Mtume Paulo amesemaje? Hajivunii nini? Hajivunii fedha, hajivunii nguvu, au hajivunii na jambo lolote. Watoto wa sasa mna akili hamna? Mtume Paulo alisema nini? Watoto wenye akili watafanya nini? Watajibu. Mtume Paulo amesema nini? Hajivunii nini? Ehe. Hajivunii na kitu chochote. Makofi kwake tafadhali. Isipokuwa nini? Hajivunii na kitu chochote isipokuwa anajivunia na nini? Wewe ndio una akili peke yako. Mtume Paulo asema isipokuwa anajivunia nini? Ehe. Anajivunia msalaba wa Yesu Kristo. Semeni kwa sauti. Simameni, semeni kwa sauti. Watoto wote simameni, watoto wote simameni. Haya. Semeni tena. Sema na mimi najivunia msalaba wa Yesu Kristo. Haya, makofi matatu kwenu. Haya, tunapiga makofi matatu tena. Haya, ukipiga makofi matatu alafu kwenye mguu, miguu mitatu. Ta ta ta. Haya, makofi matatu watoto. Haya, miguuni. Mwambie jirani yako jivunie msalaba wa Yesu Kristo. Haya, tukae. Huu msalaba wa Yesu Kristo una nini? Msalaba wa Yesu Kristo una nini? Ehe. Una neema, una baraka. Kingine? Msalaba wa Yesu Kristo una nini?
Sisi tumekombolewa. Yesu alitukomboa kwa njia ya nini? Kwa njia ya kanisa, kwa njia ya kukimbia, kwa njia ya risasi, kwa njia ya silaha, au tumekombolewa kwa njia ya nini? Yesu Kristo alitukomboa kwa njia ya nini? Ya silaha au ya nini? Sisi tumekombolewa kwa njia ya nini? Na silaha? Tumekombolewa na nini? Kule. Sisi tumekombolewa kwa njia ya msalaba wa Yesu Kristo. Sisi tumekombolewa kwa njia ya msalaba wa nini? Na katika msalaba wa Yesu Kristo, nini Mungu ameficha nini pale? Atakayepata hili swali tutampa zawadi. Katika msalaba wa Yesu Kristo Mungu ameficha nini? Ameficha nini? Ameficha amri zake. Ameficha dhambi zetu. Mwingine atakayepata, Mungu ameficha nini katika msalaba wa Yesu Kristo?
Neema ya utakaso.
Ameficha neema ya utakaso. Mwingine atakayepata nampa zawadi. Amemficha Yesu Kristo. Mwingine kule mwisho ameficha upendo. Mwingine ameficha maovu yetu. Mwingine Umeambiwa. Umeambiwa. Katika msalaba wa Yesu Kristo Mungu ameficha umungu wake. Mungu ameficha nini? Ndio maana nasema msalaba una wokovu. Msalaba umetukomboa kwa sababu Mungu, ndani ya msalaba kuna umungu wake. Ndani ya msalaba kuna nini? Semeni kwa sauti. Na katika somo hilo la pili, Yesu Kristo, Mtume Paulo anasema ana alama za shetani au ana alama za nini? Mtume Paulo amesema ana alama za nini mwilini mwake? Ana chapa za nini? Za shetani, za wanaswaswa, au za nani? Katika msalaba Mtume Paulo amesema ameficha. Katika Mtume Paulo amesema ana chapa za nini mwilini mwake? Mtoto mdogo hapo.
Chapa za Yesu Kristo.
Ana chapa za Yesu Kristo. Makofi kwake tafadhali. Sijaona. Haya, pasha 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 watoto. Pasha kwa juu, pasha kwa juu, pasha kwa juu, makofi matatu. Haya, miguu mitatu. Ameficha nini? Umungu wake. Ana chapa za nini? Za Yesu Kristo. Nani anajua chapa za Yesu Kristo? Chapa za Yesu Kristo nani anazifahamu? Mtu ambaye ana chapa Yesu Kristo ana nini? Ana chuki? Ana wivu? Au ana nini? Nataka kujibu yote haya mwanangu.
Ana neema ya Bwana.
Ana neema ya Bwana. Ehe, asante. Kule nyuma ana imani juu ya Yesu Kristo. Asante. Mwingine, mtu mwenye chapa. Ehe, ana upendo. Mtu mwenye chapa Yesu Kristo anaishi kwa nini? Anaishi kwa nini? Semeni niwasikie, sijawasikia watoto. Muulize jirani yako, una upendo au una chuki? Mwambie kama una chuki itupe kule. Mwambie kaa na upendo. Ishi kwa upendo. Katika somo la Injili, Yesu aliwatuma nani? Yesu aliwatuma shetani au aliwatuma kina nani? Katika somo la Injili, Yesu aliwatuma kina nani? Yesu aliwatuma kina nani?
Yesu aliwatuma maadui? Yesu aliwatuma majangili? Au aliwatuma kina nani? Yesu aliwatuma wanafunzi wake. Waliwatuma wanafunzi wake wakafanya nini? Wakacheze mpira, wakaibe, wakacheze mziki au wakaimba mziki? Kule wakatangaza neno la Bwana. Semeni, Yesu Kristo aliwatuma wanafunzi wake wakatangaza neno la Bwana. Na sisi tuna wajibu wa kufanya nini? Na sisi tuna wajibu wa kufanya nini? Wa kucheza mpira, wa kutangaza neno la Bwana au wa kuiba? Semeni kwa sauti.